Welcome to my YouTube channel. I am Dreams Updates. Thanks so much for great support. For my returning subscribers, I usually appreciate so much. If you are watching the channel yet you have not subscribed, please don't forget to subscribe the channel. If you subscribed, you fully support, and thank you so much for that subscription. Now, Kenyans, I want us to talk about this thing now Kindiki had started. Because now hii kitu yenye Kindiki ameanzisha sidhani kama atamaliza. Because now Kindiki is coming out to lecture the newly appointed CS Geoffrey Ruku for criticizing the government instead of joining the praise and worship choir. Welcome for this analysis. So now you can clearly see that all the people that wanaingia kwa hii government, and now Kindiki is clearly showing to the Kenyans that if you are inside this government, you have to praise this government. You do not have to come out and criticize the government because you are inside the government. So that's why you are seeing Kindiki is coming out to tell CS Geoffrey Ruku that you have to praise this government. So that means Kindiki is telling you that you have to join the praise and worship of this Kenya Kwanza government. So now Kindiki has that audacity to come out and tell someone that you have to praise this government. Eh? So now you can clearly see that these people wenye wanaingia kwa hii government, hata ujifanye aje uko mtakatifu, ati uko aje, ati uko mclean, uko msafi, that one haitakubalika on this kind of regime. This regime inataka watu wenye wako na mdomo ngumu na watu wenye hawataki kusikia. Eh? That's why unaona that the likes of kina Kindiki is coming out to tell CS Geoffrey Ruku that you have to do this and this and this. If you don't do this, that means that you are going against the rules of the Kenya Kwanza regime. So now Kindiki is coming out to show how things it is inside the Kenya Kwanza government. As long as you are inside the government, you have to do what is right according to that government. And according to the Kenya Kwanza government, what is right is only to praise and worship the president only. If you don't praise him, that means you are going outside the rules of the Kenya Kwanza government. So you can clearly see now Kindiki is coming out to tell the CS Geoffrey Ruku that you have to, or else you are doing the thing which are not supposed to be done. Because you are in the government, do this and do this and do this, or else you will be seeing the door. So now I want us to watch the video of Kithure Kindiki telling CS Geoffrey Ruku what to be done. Do this or do that. So, but before we watch the video, guys, don't forget to like the video. If you like the video, you automatically support the channel. So otherwise, thank you so much for that like. Let's proceed and watch the video.
My younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera, sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali, na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government, usukume mpaka ifanyike. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize, na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa, na ile mambo bado kutendeka, badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais Na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Number two, ile imekwama. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out.
So after you have watched the video, you can clearly see that things inside this government are totally in a mess. Because how can it be possible? Wewe si umechaguliwa, umechaguliwa kwa government. Wewe unajua ni nini imekuleta kwa government. Si lazima mtu mwingine mwenye ako kwa government a come up kukuambia what you have to do inside the government. And that's wrong, because now Kindiki is coming out to lecture Geoffrey Ruku for criticizing the government instead of joining the praise and worship choir. So now Kindiki is saying that you have to do this and do this and do this. Eh? Because if you don't, just know that you will be shipped out. So there is two things now for CS Geoffrey Ruku. You either shape up or ship up or ship out. So now things are two: shape up or ship out. So now things are boiling nicely, because now you can clearly see now Kindiki ameshapewa ile power sasa ya kulecture watu, eh? Amegeuka Farouk. Amegeuka kuwa Farouk Kibet, because now these things Kindiki are doing now, they are very very similar with those things the PA Ruku is doing. So you can clearly see that they are not hawatofautiani sana. That mean the feathers of the same, the birds of the same feathers all also flies together. That's why you can clearly see that now Kindiki ako na same same characters as his leader, His Excellency William Samoei Ruto. So now you can clearly see that as long as tu uko kwa government, na as long as tu umeappointiwa into the government, your terms lazima zibadilike. Hawezi kuwa vile ulikuwa unaongea hiyo time yenye bado uko umeappointiwa na uongee the same same thing kama bado uko government. That's why nilianalyze hapa video about Wandayi criticizing James Orengo. You can clearly see akiwa nje ya government alikuwa anaongea vitofauti, and now ako inside the government, in which ako under the broad-based government, you can clearly see how he is talking now. That's why I'm telling you guys, if you are outside the government, it's different with you inside the government, because ukiwa outside the government, you can clearly see how people are talking. Very very different with that when they are inside the government. So now I want us to see how things are going, but things are boiling nicely, because now Kindiki is now coming out to show his real character. Hiyo matime mingine alikuwa anafichanga tu character yake, but for now Kindiki is coming out to show his real character, and his real character is the same as William Samoei Ruto. As long as tuko kwa government, know that tabia zako zitaanza kuchange, eh? Na wataforce kabisa uongelee kuhusu the government, or utakuwa shipped out very fast. So now things are boiling nicely, and the thing that Kindiki inatakana ajue that the Court of Appeal already ilishatoa the statement na wakasema that the three bench judges wenye wali hear the The impeachment case about Rigathi Gachagua ilikuwa unconstitutional na ilikuwa paneled unconstitutional. So now Kindiki ajue that yeye tu ameshikilia tu hapo for just in case. Kenyans, what's your opinion on this? Drop it at the comment section. Otherwise, thank you so much for great support. Don't forget to subscribe and like the video. Otherwise, thank you so much. My name is Dreams Updates. Let's meet in another video.